Siku moja baada ya polisi kukabiliana na makundi mawili pinzani ya wahuni waliozua rabsha nje ya kanisa la PCEA Kariobangi jijini Nairobi alikokuwa akihudhuria ibada ya maombi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, idara ya polisi nchini Kenya imejitenga na madai ya kutupwa kwa mabomu ya kutoa machozi kanisani.
People, when they want to go for their meetings, they have to mobilize goons to come cheer them.
Kuna jambo ambalo limekuwa nchini ambalo linaendelezwa na viongozi wa kisiasa wanaohamasisha wahuni waliojihami na wanaobeba rungu na mapanga kuzua rabsha kwenye mikutano.
They are carrying machetes, rungus, and other things, Your Excellency. These chiefs have had a very rough time managing public events, including funerals.
Kilichotokea hapa Nairobi hakiwezi kusamehewa.
And Your Excellency, from the ministry, we have discussed with the IG that, Your Excellency, the most important issue we must deal with in the next few months cannot be condoned.
Wale waliohusika watachukuliwa hatua na kukabiliwa na sheria. Tumejadiliana na Inspekta Jenerali wa polisi kwamba suala hili liwe la dharura na lishughulikiwe ndani ya miezi michache ijayo kote nchini. Rais William Ruto sasa akimwagiza Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuchukua hatua madhubuti dhidi ya yeyote anayehusika na uhuni au uchochezi, akisisitiza kwamba usalama wa Kenya hauwezi kuathiriwa na uvunjaji wa sheria.
Na nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya.
Rais Ruto akielezea hofu ya ongezeko la shughuli za wanasiasa kuyatumia makundi ya vijana kuzua vurugu katika mikutano ya kisiasa nchini Kenya.
Vile vile tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali.
Kisa cha kutupwa kwa mabomu ya kutoa machozi katika kanisa la PCEA Kariobangi kikizua hisia kali nchini Kenya, huku wengi wakiitisha kuheshimiwa kwa maeneo ya ibada. Polisi wakisisitiza kwamba walifanya kila juhudi kukabiliana na makundi mawili pinzani ya wahuni yaliyokuwa wakikabiliana nje ya kanisa hilo.
Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you free advice. You are radicalizing the Kikuyu nation. And that is exactly the mistake mkoloni alifanya.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.